Nia mojawapo ya serikali yetu ilikuwa kuhakikisha kwamba bei, mkulima anapata bei halisi au bei nzuri kwenye mazao. Na tumekwenda tumeangalia mfumo wa stakabadhi ghalani, tumeongea na viongozi, tumeongea na wananchi, tumeongea na nyinyi hapa, tumegundua kuna changamoto za hapa na pale, lakini kwa ujumla ni mfumo mzuri unaosaidia ambao umetufanya tutoke bei za 2000 kwa kilo mpaka kufika 20,000. Sasa zinawezekana zinapanda zinashuka, lakini kwa uhalisia ni mfumo mzuri. Na kazi yetu sasa, mimi nitoe wito, ndugu zangu, tutoe ushirikiano ili tuimarishe mfumo, uimarike zaidi. Kama tunajua kuna watu ambao pengine wanakwepesha, hawataki kuleta au wanafanya ujanja ujanja, tutoe taarifa kwa muda, kwa wakati, kwa viongozi wetu kwamba tunaona kuna ujanja ujanja ambao unaharibu huu mfumo. Mfumo huu ni mzuri, na sisi kama kamati ya Bunge tungependa utapakae maeneo mengi na ikiwezekana kwenye mazao mengi, kwa sababu tumeona manufaa yake kwa mwananchi wa kawaida. Pale ambapo alikuwa hapati, sasa anapata zaidi. Na ndio hiyo tunasema ukizalisha zaidi kwa tija kwenye eneo dogo, ulipwa zaidi, hali yako ya kimaisha inabadilika na kuboreka.
Tumekuja na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo katika mkoa wa Morogoro, mahususi wilaya ya Mvomero, na sasa tuko hapa Muhonda kuona maendeleo katika zao la kakao, na mahususi sana tulikuwa naangalia mfumo wa stakabadhi za ghala unavyowasaidia wakulima. Niwahakikishie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuwakomboa wakulima. Na Mheshimiwa Mwenyekiti umesema vyema sana kwamba moja ya kitu anachokifanya Mheshimiwa Rais ni kuongeza tija ya uzalishaji kwenye eneo dogo, na ndiyo maana tutakuta katika mwaka huu kwenye sekta kilimo maeneo mengi mavuno yamekuwa mengi sana. Maana yake ni nini? Kwa sababu Rais ameweka ruzuku nyingi kwenye pembejeo na misaada mbalimbali kwenye na kuongeza fedha kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo hili ni wazi kwamba rais wetu mpendwa anaangalia kilimo. Tunachokwenda sasa, moja ni kutafuta masoko ya uhakika kwenye mazao yetu, lakini tatu ni kuongeza thamani ili kutunza, kupunguza upotevu wa mavuno baada ya kupata mavuno yetu ambayo ni mengi sana.
Majina naitwa Paul Paulo Ndege, ni mkulima wa Muhonda Juu AMCOS. Kwa kweli mfumo wenyewe ni mzuri. Kwa sababu gani nasema ni mzuri? Naangalia kwa kunani, natoa sababu kwa kuangalia bei, kwamba nyuma bei ilikuwaje, ambapo kipindi ambacho nanili mfumo haujaingia bei tulikuwa tunauza 2000, 3000, 2500, lakini baada ya mfumo kuja tukaona bei jinsi inavyo rise, inavyopanda. Kutoka ilipokuja tu mfumo tukaanza kuuza 4000, baadaye ikawa inapanda inapanda hadi bei kubwa tumekuja kuuza 29,000 na point. Hii inaonyesha kwamba mfumo wenyewe ni mzuri.
Kwa majina naitwa Boniface Timbula Mahenge. Mfumo wa stakabadhi ghalani ni ile kutuletea bei elekezi. Maanake huko nyuma tulikuwa tunalanguliwa, na ndio maana tulikata tamaa hata haya mashamba tulikuwa hatufuatilii vizuri kwa sababu ya kutokuwa na bei elekezi. Lakini mfumo ghalani ndio umetuwezesha, tumepata tija, sasa tunapata hela nzuri,